Wasaa mwingine mzuri wa kuyazungumza ya kimichezo kwenye ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Leo nazungumza na mchezaji pekee ambaye amewahi kupewa jina la kiungo cha chakula. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa soka la Tanzania utakuwa unamfahamu Chumvi. Jina lake halisi ni Frank Domayo, lakini nickname ni Chumvi. Chumvi ni kiungo cha chakula. Chakula hakiwezi kuwa kitamu bila kutiwa chumvi. Vipo vyakula ambavyo havitiwi chumvi kama ugali, lakini vingi lazima uweke chumvi viwe vitamu. Hiyo inamaanisha kwamba akiwa uwanjani pasina kuwepo yeye, basi timu haiwi tamu, kuna kitu kinakosekana kiwanjani. Nazungumza na Frank Domayo, naitwa Diego, picha na kupa Zuberi. Kuna vingi unaweza kuvijenga hapa, piga story mbalimbali, masuala ya kimpira, utafurahi na kujifunza. Karibu sana. Una Chumvi vipi?
Safi, mambo vipi? Kama kawaida.
Shwari.
Shwari kabisa.
Jina la Chumvi hujalisahau bado? Lipo.
Sijalisahau, si ndio jina langu eh.
Hivi tukumbushe sababu ya kupewa jina la Chumvi.
Kwanza kabisa Chumvi ni jina ambalo lilikuwa la utoto sana. Yaani nilipewa kipindi niko mdogo. Na kipindi hicho kwamba tukicheza hivi mechi za mtani mtani zile. Umeona, kwa hiyo ni kwa kama kiungo yani muhimu. Nisipokuwepo mimi basi ladha ile inakuwa haipo.
Haipo.
Kwa hiyo akasema huyu dogo kama kiungo muhimu sana kwenye timu yetu. Umeona, yani huyu kama Chumvi. Kwa hiyo Chumvi ikaenda ikaenda hadi naenda Yanga ndio jina likawa kubwa sasa zaidi. Lakini nilianzia tangu huku mtaani nilipokuwa nacheza. Kwa hiyo nilivyoenda Yanga, nakumbuka Simon Msuva, kwa sababu kipindi kile niko na Yanga tulikuwa tuna Tabata, wote tunakuja Tabata mazoezi, tunafanya mazoezi ya kimtani mtani. Kwa hiyo alivyokuwa anakuja Tabata anakuwa anashangaa ananiita Chumvi. Umeona? Kwa hiyo inaweza nikasema yeye ndo kasababisha jina la Chumvi liende Yanga, kwa sababu alikuwa akija mazoezini anaona Chumvi Chumvi, kumbe unaitwa Chumvi. Umeona? Kwa hiyo na yeye alikuwa nikiwa naye mazoezini ya Yanga na hivyo hivyo ananiita Chumvi. Kwa hiyo ni kama hivi mazoezi Chumvi Chumvi, waandishi wa basi unajua timu zile wanazifuatilia, wanakuwa nje pembeni wengi, kwa hiyo nasikia.
Chumvi tu
Kwa hiyo Chumvi Chumvi imeenda ndo hadi na nashukuru Mungu kwamba nickname nzuri kwa sababu ni kiungo muhimu ukiangalia.
mpaka sasa
Chumvi muhimu kwenye mboga.
kabisa,
Kwa hiyo ndo mimi nikiwepo ndani pale mambo yanakuwa sawa.
mtu muhimu kabisa.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Frank, kabla hujazungumza mengi, nataka unitajie miongoni mwa mechi ambayo umewahi kucheza ikawa tough, ngumu na nzuri kwenye historia yako ya football mpaka sasa.
Ziko nyingi ujue, mechi ngumu tafu zipo nyingi, kuna za timu ya taifa, kuna za klabu. Mechi ambayo ya tafu ilikuwaga kwa kipindi hicho cha nyuma, niko Yanga ilikuwa na Al Hilal.
Al Hilal.
Walitufunga, tuliwafunga moja huku, tukaenda kule wakatufunga moja, tukatoka kwa penalti nakumbuka. Ile mechi ilikuwa muhimu sana, afu nilikuwa ndo mechi za kimataifa zile za mwanzoni mwanzoni zile. Kwa hiyo ile ilikuwa ngumu. Nashukuru Mungu nilicheza zote mbili, za hapa na za kule. Pia nilivyokuwa Azam, kuna ukicheza na big match zote Simba, Yanga, Azam, mechi zinakuwa ngumu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba big match zote, yani ukikutana na Simba, ukikutana na Yanga na Azam, umeona kuna ugumu fulani. Pia hata na Mungu ukicheza pia na timu hizo ambazo nilizokutajia hapa, big match, hizo mechi zinakuwa ngumu. Timu ya taifa pia ile AFCON, umeona kwa kipindi chetu tulivyoenda mechi zilikuwa ngumu, ukicheza hasa ukicheza na Waarabu. Kwa sababu ukicheza na Waarabu shehe wangu lazima kilo ipungue, kwa sababu utakaba sana. Umeona, yani kuna watu wale wanaita utani bwana, kama vipi wewe? Hao jamaa wanakuja sasa, tuachie moja hao ili wapumue kwanza.
Kuachia moja kivipi?
Yaani kwamba watu si wanakuja muda wote mnapigiwa mafuriko. Kwa hiyo wanasema jamaa watatuliaje, ngoja tuwape kwanza moja.
Tuwape moja watulize munkari.
Watulize monka na sisi tucheze. Kwa hiyo mechi ngumu sana ukikutana na Waarabu kwa kipindi hiko, lakini kwa sasa hivi naona kama Waarabu kidogo nao wameshuka sasa hivi. Kwa hiyo kuna mechi ambazo hizo big match nilizokuambia pamoja na hizo za kimataifa, hasa ukikutana na Waarabu.
Sawa. Wadau wa mpira ama ukimsikia mtu wa mpira anazungumza kwamba Frank mpira wake mkubwa aliucheza Yanga, una kipi cha kumwambia kwamba baada ya kutoka Young Africans kwenda Azam FC sasa hivi Namungo na kote ulikopita, mpira mkubwa uliuachia Yanga Africa, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unajua Yanga ni timu kubwa, ina washabiki wengi na mafansi wengi. Kweli naweza kusema nilikuwa na kiwango bora kabisa hivyo kwa Yanga. Pia kiwango kiko bora nilipo kwenye timu hizi zingine kwa sababu ya ukubwa wa Yanga. Umeona, kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa wanakufuatilia zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Domayo ndio yule yule, Chumvi ndio yule yule. Sema tu tofauti na hiyo Ninakwambia kwamba Yanga timu kubwa, ina fans wengi na watu wengi wafuatiliaji. Kwa hiyo ukionyesha kipaji chako watu wengi wanafanya wanakiona. Lakini ukicheza hizi timu zingine hasa watakuangalia ukicheza na Simba na Yanga na hizi. Kwa hiyo ufuatiliaji unakuwa mdogo, lakini kiwango chako kinaweza kuwa kile kile, lakini mtu mwendelezo wa kufuatilia ndio unakuwa hamna. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nashukuru Mungu kupita hizo klabu kwanza, kwa sababu ukipita kama Yanga CV nayo inakuwa kubwa, kwa sababu timu kubwa umecheza kimataifa, Azam pia umeona. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Yanga wafuatiliaji wengi, Azam wafuatiliaji wengi, lakini wamepungua. Na Mungu ndio hivyo ndio wamepungua. Kwa hiyo naweza kusema ndio maana ndio ule sema tu tofauti hayo majina ninayokuambia timu ndio tofauti.
Azam FC pale ulikuwa unavaa usinga pale. Ulikuwa unavaa kitambaa cha unahodha.
Yes, niko naoza msaidizi.
Kuna nahodha msaidizi.
Yes.
Kuna kipindi kapitia kipindi cha majeraha sana. Frank akirudi mechi mbili, anaingia injury, anakaa muda mrefu, consistency ya kucheza game kwa game hayo kubwa. Unafikiri nini ilikuwa shida kipindi kile?
Kuje mpira inatokeaga siku zote kwamba unaweza ukajiandaa vizuri, ukafanya mazoezi vizuri, lakini unakuwa umeandamwa na majeraha. Umeona, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini naweza nikasema kwamba sikupanga niwe na majeraha. Lakini unapambania timu, unaumia, unafanyaje? Inabidi ukae nje.
Kabisa.
Kwa hiyo kwanza nawashukuru sana Azam kwa sababu unajua mimi walinifanyishaga operation ile ya kwanza kabisa, yani hadi sasa hivi ningekuwa mimi sichezi mpira. Yaani kwenye historia yangu waga nawashukuru sana Azam. Umeona ni nyama za paja zile zilikuwa zina shida, kwa hiyo wakanipeleka Sauzi wakanitibia, ndio hii hapa.
Naona kovu hilo hapo.
Umeona wakanipeleka Sauzi wakanitibia. Kwa hiyo akasema kwamba hadi mimi sasa hivi ndio maana unamuona sasa hivi ni kwa sababu ya Azam, kwa sababu bila wao na daktari aliniambia kwamba ningeendelea kukaa muda mrefu singeweza kabisa kucheza. Kwa hiyo naweza akasema kwamba nashukuru Mungu pia, ingawa nilikuwa na majeraha hapa na pale, lakini pia nao ndio wamenisaidia hadi sasa hivi nimesimama. Kwa hiyo sitoacha kuwashukuru kwa sababu ndio msaada mkubwa katika mpira wangu unaocheza sasa hivi.
Sawa. Hapo ulipo sasa hivi Namungo FC, kwenye mechi ambazo mmecheza mpaka sasa, kuna baadhi ya maoni nimewahi kuyasikia. Bana Domayo anacheza sana rafu. Yaani Domayo akifika haulizi, anajaa sana kwenye kaa. Ya, amechukua mtu, amechukua mpira, sawa, wallah tuendelee.
Hapo unacheza rafu, unacheza tough.
Anacheza rafu.
Unajua maana ya rafu?
Rafu tunaingia vibaya.
Ujue watu ujue kwenye mpira wa kibongo.
Tunashindwa kutofautisha.
Kila mtu anashindwa kutofautisha. Kuna mwingine anacheza rafu. Ndio maana kama uniulize nina kadi za njano ngapi kama nacheza rafu. Umefuatilia? Sina hata njano hiyo moja.
Moja.
Nilipata njano, sina njano. Yaani kwenye kumbukumbu yangu msimu huu niko na Mungu njano.
Msimu huu tangu umeanza hauna njano.
Msimu ule niko Azam namaliza msimu labda na njano mbili. Umeona red card sijawahi kupata red card kwenye maisha yangu yote ya mpira ninaocheza mpaka leo ninavyokuambia.
Mpaka leo hujapata red card
Yes, sasa.